RGS TV bado tuko pamoja na wewe, tunaendelea kukupa elimu inayohusiana na ufugaji wa kuku, shughuli ambayo imewakwamua wengi sana kutoka kwenye umasikini. Na leo nataka mwalimu wetu Harold Ukason, mfugaji ambaye amefanikiwa kwenye hiyo kazi ya kuku. Mimi ni Raphael Mtui, tafadhali bonyeza neno subscribe. Sasa mfugaji wetu Mwalimu Harold Ukason atatufundisha kuhusiana na ugonjwa ambao unaitwa mafua, moja ya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana na yamekuwa yakiwapa wafugaji wengi hasara. Je, nataka nifahamu wewe umewahi kukutana na ugonjwa huu kwenye historia ya ufugaji wako, na kama ulikutana nao ulifanya nini?
Yeah, nimekutana na magonjwa mawili makubwa kwenye ufugaji wangu. Mawili tu makubwa ambayo yamenisumbua sana. Wa kwanza ni huo ambao nilielezea wa kuharisha damu, ambao niliweza kuudhibiti kabisa.
Kuharisha damu, typhoid, kudhibiti.
Yeah, kuudhibiti kabisa. Haujanisumbua tena. Ugonjwa mwingine ambao umenisumbua kwa asilimia kubwa na kunitesa kwenye ufugaji ni huu wa mafua. Wanaita Kiingereza wanaitwa infectious coryzas.
Okay.
Yeah, infectious coryza nafikiri unaitwa hivyo. Huu ugonjwa kweli umenisumbua sana. Ni mafua kabisa kama mafua, lakini ni ugonjwa ambao unampelekea kuku kukosa amani, kukosa furaha. Kuku anaweza akashindwa hata kula vizuri, na ukizidi zaidi unampelekea hadi kifo kabisa, kuku anakufa kwa huo ugonjwa. Na
Lakini inaonekana kama hafi haraka eh?
ya kwangu mimi sijapata uzoefu wa kuku kufa haraka kwa mafua.
Na kupumua kwake kunakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu sisi tukishikwa mafua, moja ya changamoto ambayo tunakuwa nayo ni kwenye kupumua. Huwa anapumua vipi? Unamkuta anapumua vipi?
Huwa anapumua kwa shida. Kuna wengine anapumua kwa mdomo, unaona kabisa anapumua kwa mdomo, lakini yale mafua yakizidi yanakwenda yanasababisha anashindwa kupumua kabisa. Kwa sababu mwanzo nilikuwa niliona machozi hayo, machozi, alafu wakati mwingine unaona kuna kuwa na uvimbe, jicho linaweza kuwa linavimba, umeona? Unaona kabisa ukipanua mdomo unaona yale majimaji yenye utelezi kabisa, yenye utelezi, umeona? Sasa hayo ni mafua. Ukifungua kabisa huku ndani unaona kabisa mafua na nini. Kwa hiyo hivyo niligundua kwa namna hiyo. Sasa baadaye niliona kuku anashindwa kupumua. Yaani kama kwanza wanavyopumua kuna sauti fulani unaisikia. Ile sauti ya kama kukoroma. Sauti kama anakoroma. Unaona? Hiyo sauti. Sasa nikashindwa kujua ni nini, ni haya ya mafua au ni nini. Umeona? Mpaka nilimleta mtaalamu akaangalia, akaniambia haya ni mafua, na kitu alichoniambia kingine ni kwamba sasa akifikia hatua hiyo maana yake huwa anatafuta unafuu wa kupata hewa, kwamba sasa mapafu yake yanashindwa kubadilisha hewa. Umeona? Kwa hiyo hivyo akaniambia dawa za kumpa. Kweli nikaenda nikanunua dawa alizonipendekezea nikampa, lakini bado haikusaidia, bado hali ikawa ni ile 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 mpaka kuku akafa. Umeona? Kosa suluhisho. Akatokeza tena mwingine kuku hivyo hivyo, mwingine ameuma mafua mpaka afikie hiyo hatua.
Kuku.
Umeona? Kwa sababu unajaribu unampa dawa hii, dawa hii, dawa zile, lakini inakuwa bado ni changamoto. Nikampoteza pia na mwingine, nikampoteza na mwingine, nikapoteza kama kuku 7. Kwa namna hiyo, kwa hiyo mafua. Nilichoka. Nilichoka ndo nikasema, yale yale ambayo watu wanayazungumza ndo haya sasa. Naanza kuyaona.
Hata wataalamu imeshindikana, dawa zimeshindikana.
Dawa unatoa. Sasa kwa kweli katika ile kuendelea kustadi, umeona, unatakiwa uendelee kujipa moyo. Kitu ambacho pia watazamaji pia nitakuwa nawaambia, unapokuwa unapata changamoto kama hizo, hata siku moja usio kukata tamaa. Hata siku moja usikate tamaa, endelea kusema mimi nitapambana mpaka watavuka. Kitu ambacho nilikuwa ninajipa moyo kwamba nilikuwa nasema hakuna tatizo ambalo halina chanzo na hakuna tatizo ambalo halina suluhisho. Kitu kimoja hapo nilichokuwa najiuliza ni kwa nini mafua yaendelee? Kwa nini anyway, bora hawa wafe sawa, kwa nini waendelee kwamba kuna kitu kinafanya hawa waendelee? Ndicho kitu ambacho nilikuwa nafanya nini, najiuliza, au majibu ambayo nilikuwa najipa pia. Najiuliza lakini najipa majibu. Kwa nini tatizo hili liendelee? Linaendelea kwa sababu kuna jambo ambalo linasababisha hawa nini? Waendelee. Umeona?
Mwisho wa siku
Na kwa nini sipati suluhisho la, kwa nini nawapa dawa alafu wasipone? Umeona? Mwisho wa siku nikabidi nimchukue kuku anayeumwa nianze kumwangalia. Nikamwangalia, nikamchunguza anavyopanua mdomo, anapumua kwa mdomo sasa. Hapumui kwa pua, anapumua kwa mdomo, anatafuta hewa na hii. Hivyo anapata kwa shida, anapumua kwa shida. Nikamwangalia vizuri, nikamgusa hapa, nikakuta kuna donge kwenye koo la hewa, koromeo, kuna donge liko hapa.
kwenye koromeo.
Umeona? Nikampanua mdomo. Nilivyompanua mdomo yule kuku, nikaona kwenye koo la hewa kumeziba kabisa. Mafua yameziba koo la hewa. Kumebaki kitundu kidogo kama sindano.
Ndio kinacho
Ndicho kinachomsaidia kuingiza hewa. Umeona? Na yale mafua yameganda, yako kama maziwa mgando. Ninaposema maziwa mgando watu wanajua yanavyokuaga. Kwa hiyo yale mafua yamekuwa kama maziwa mgando, ni vitu vyeupe hivi vimeganda, vimeenda vimeshika pale, vimekaa pale. Sasa pale kwa haraka haraka ningefanya nini? Lazima nimsaidie kupumua. Sikumuita mtaalamu kwa sababu nilijua yani ni kama anapotea sasa. Kwa haraka haraka nilikuwa na sindano ile ya kushonea magunia, ile sindano. Nikachukua ile sindano, nilikuwa na spirit pale kwangu, nikatumia spirit kuosha ili kuua wadudu. Umeona eh? Spirit sinakauka haraka, nilijua haitakuwa na madhara kwa kuku sababu itakuwa imekauka. Nikaosha ile sindano hiyo nikaiosha, na mimi pia nikawa nimenawa vizuri, nikajinani na ile spirit.
ile sindano.
Umeona eh? Nikahakikisha kabisa mikono yangu iko safi, sina gloves. Kwa hiyo nikamchukua mtoto wangu naye nikamfanyia hizo process ambazo ni hygienic, unajua eh? Basi nikamwambia sasa, wewe nisaidie kupanua mdomo wa huyu kuku. Kapanua mdomo wa kuku, mimi nikashika hii koromeo kwa uangalifu, lakini nikaisogeza juu, ikaja mpaka mdomoni hapa kabisa. Nikachukua ile sindano ya kushonea magunia, lakini ni upande ule wa kupitishia uzi, sio ule upande wa kuchoma. Sababu ningetumia ule upande wa kuchoma ningemuumiza yule kuku.
Mwenyewe hapo maelezo yako yameshaniumiza tu.
Umeona? Waliozunguka pale nyumbani walishindwa kuangalia. Wote walifunga macho, wengine wakaondoka, maana tulikuwa kama familia tu, maana ni nyumbani. Walishindwa kuangalia, lakini nikasema ni lazima nimsaidie huyu kuku. Lazima tufanye kitu ambacho kitamsaidia, tutaokoa kwa sababu tumeua wengi. Kwa hiyo kweli nikachukua ile sindano kwa uangalifu sana, ikawa nimeshika kile. Of course anakuwa mbishi, anakuwa na vurugu, alafu kuku wana nguvu. Kuna wengi wanafikiria hao kuku wana nguvu sana, anaweza kukuumiza. Akampanua mdomo yule kuku, nikaleta ile koromeo kwa juu, nikaingiza ile sindano, nikaanza kuitoa kwa uangalifu ili kwanza nisizamishe ndani kile kinani. Umeona eh? Wakati huo naleta vurugu kali sana. Kweli nikafanikiwa kukitoa. Nikafanikiwa kukitoa, japo lazima kutakuwa na damu kwa sababu ile inajishikiza kwenye ngozi. Kwa hiyo ukitoa ni kama vile unaumiza. Umeona? Nikafanikiwa kutoa, nikatoa kitu kama hivi, kama hili jiwe. Sawa eh? Nimetoa kwenye koromeo hapa. Nilivyotoa ndio ikawa pona yake.
Na ukishauriwa na mtaalamu.
Sikushauriwa na mtaalamu yoyote.
Ndo yani nilivyotoa tu kuku akaanza kupumua vizuri kabisa, sikusikia tena ile sauti ya kukoroma, yani hapo hapo akaanza kula, hapo hapo akaanza kupumua, ndo ikawa imeisha. Unaona eh? Yeah. Wakati mwingine nilikuwa naona uvimbe, ule uvimbe umetokeza kati ya mdomo na jicho hapa katikati, wakati akiwa na mafua hivyo hivyo, umeona kuna uvimbe.
Wakati akiwa na mafua sasa.
Sasa huu uvimbe inakuwaje? Nikatumia principle ile ile ya kutanua mdomo. Umeona eh? Nilipotanua mdomo nikaangalia huku juu. Sasa ikawa siangalii tena kwa sababu huku tayari nimeshajua shida ni nini. Nikawa naangalia juu. Kwa sababu huku juu kuna uwazi mpaka kwenye eneo la jicho, kwenye mdomo huku juu ukiangalia kuna uwazi fulani, kuna niseme kuna hole fulani iko. Umeona kuna hole fulani iko ambayo inaungana na eneo la jicho. Sasa kuna mtaalamu mmoja niliwahi kumuona kwenye YouTube akiwa amebonyeza, anabonyeza kile kiuvimbe kinakuja kinatokeza huku kwenye mdomo. Umeona, niliwahi kuona hiyo kwenye YouTube pia. Hizi elimu za kwenye YouTube ni muhimu sana. Watu wanapata mambo mengi kule. Kwa hiyo nikawa naona hivyo, naona huo uvimbe, ninabonyeza nabonyeza, unatokeza huku. Ukitokeza huku unatoa kitu kile kile kitu kikubwa kama kinani kidole, labda kidole cha mwisho hivi. Unakitoa hicho na mafua, unaona kabisa mafua, unayatoa kabisa mafua. Yaani ni mafua yameganda. Unaona eh? Unayatoa. Kuna vingine vinakuwa vigumu kutokea huku. Mimi nikasema acha tu niji sacrifice. Hata kama namuumiza ni kweli, sasa nataka nimsaidie. Naingiza ile sindano kwenye jicho kabisa. Yaani naingiza kwenye jicho kabisa na kitoa kupitia jicho. Nikisha kitoa kile basi na mafua nachukua kitambaa ambacho nakilowesha na maji ya vuguvugu yenye chumvi kidogo na mkanda nacho na futa mafua yanatokea kabisa kwenye jicho. Nafuta futa, nikimwacha hapo inakuwa ndo dawa yenyewe. Na wakati huo nakuwa nampa na dawa zile za mafua. Ndo nimeshatibu kuku hivyo. Baada ya hapo kuku anaendelea vizuri, ameshapona, anaendelea na maisha yake.
Kwa hiyo tushauri na Watanzania, ikitokea kwamba dawa zimefeli anaweza akafanya hivyo akiweza.
Yes, kwa sababu sio mtaalamu sana wa unajua daktari anaweza kanikosoa, ni vitu vya kidaktari, lakini sasa mimi nilizidiwa.
Okay.
Umeona, nilizidiwa, naona sasa kama kuku anakufa na shida imekuwa kubwa, mimi itabidi tu nitafute sasa namna yangu, kwa sababu kama ni daktari ashakuja akaniambia kwamba bwana ni nini nashindwa nini mapafu nashindwa kubadilisha, kumbe changamoto sio hiyo. Sasa kwa sababu pia mtaalamu naye ni mtu, sio kila kitu anaweza akapatia. Umeona, hata madaktari wa hospitalini kuna vitu vingine huwa wanaweza wakasema inaweza kuwa tatizo ni hili, kumbe sio. Umeona eh? Kwa hiyo na mtaalamu alivyoniambia hivyo nikaona tatizo linaendelea. Nikaona hebu ngoja nitafute namna nyingine. Nikafanikiwa, nikapata huo uzoefu. Ikitokea hivyo nafanya hivyo, kuku wangu anaendelea. Ikitokea hivyo nafanya hivyo, kuku wangu anaendelea. Sasa nikawa najiuliza sasa kwamba kwa nini hii changamoto inaendelea? Ndio sasa kuna kitu nataka niweke wazi, niwape ukweli tu watazamaji wenzetu kwamba kuna watu wengi huwa hawaweki ukweli. Sasa kwa sababu mimi nataka watu wengi wajifunze, sio tu wajifunze kwa vitu ambavyo ni positive nimevifanya. Kuna mistakes, kuna vitu ambavyo mimi nimevifanya kwa makosa vinaleta hizo shida. Kwa nini mafua yawepo? Sio lazima. Umeona eh? Mimi banda langu nililijenga. Banda langu, ukiingia kwenye banda langu unaweza kusema ni banda moja zuri sana, banda kali, safi, yani of which unaweza kutamani hata kama hujaweka kuku, kabla sijaweka kuku mtu anaweza kusema ni sehemu tu ya kulala. Banda zuri sana. Umeona eh? Na nitakupa na picha watu wataona. Ni banda ambalo nilitengeneza kubwa, lina madirisha ya kufunga na kufungua. Umeona eh? Unaweza kufunga na ukafungua. Na ni refu tu, banda refu. Umeona? Kwa hiyo ukija unaliona ni banda zuri, of which hata mtaalamu daktari wangu ambaye namtumia aliliona akalisifia sana kwamba nimeona mabanda mengi lakini hili banda lako ni zuri sana.
Halina uchafu, halina labda nimebandika bati huku, nimeweka si nailoni kule, ni tofali, nimeweka na wavu, nikaweka na hayo madirisha ya kufunga na kufungua, mlango vizuri safi kabisa. Lakini lina makosa.
Okay.
Umeona? Na makosa hayo nilikuja kuyaona mimi mwenyewe wakati wa haya magonjwa yanasumbua. Umeona eh? Kosa mojawapo, banda langu limekuwa halijaenda juu sana.
Okay.
Umeona eh? Banda la kuku linatakiwa liende juu. Sasa unajua mimi niliona kwamba huku Arusha kuna baridi. Kwa hiyo nikaona sina haja sana ya kulipeleka sana juu sana ili banda kwa sababu ya baridi. Umeona? Kwangu mimi nimeona hilo kosa limenigharimu. Umeona?
Kwa banda linapaswa liende juu, na ni kwa sababu gani?
Liende juu. Unajua banda la kuku linatakiwa liwe na hewa.
Aha.
Hewa ya kutosha. Umeona eh? Kwa sababu magonjwa yana tabia ya kuzunguka ndani ya banda. Umeona eh? Kwa hiyo banda likiwa juu, likiwa na hewa, ile hewa inawasaidia hawa kuku kuweza kusurvive. Hawapambanii ile hewa ndogo ambayo ina virus, yani wasipambanie kugawana hewa ndogo pale ndani. Umeona? Sasa nina kuku 500, bado sijaongeza banda, hilo kosa nyingine ambao nilileta kuku 500 nikitarajia nitaongeza banda kwa haraka, hawa wakikua nitawahamishia sehemu nyingine. Umeona eh? Of sasa kitu ambacho sikuweza kukifanya kwa wakati. Sasa walipoendelea kukua, wale kuku ni wengi. Alafu banda liko fupi. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana ikiingia tatizo, ikiingia ugonjwa, utazunguka kwa haraka sana pale ndani.
Ngumu kutoka.
Umeona eh? Kosa nyingine, banda langu mimi kulingana na mimi ninavyoona, sijui wataalamu wengine watavyokuwa wananisikiliza na kujaji, lakini mimi nimeona kwamba kwenye banda langu mimi niliweka kwenye rafu, niliweka simenti kali, simenti kama rafu za kawaida za ndani ya nyumba.
Okay.
Umeona eh? Nikajiona kwamba nitakuwa nimeimarisha banda, nitakuwa nimefanya kitu kizuri. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba nimekosea, kwa sababu maji yakimwagika hayazami, hayakauki kwa haraka. Umeona? Na kitu ambacho kinasababisha mafua kwa kuku ni kuloa. Yaani mfugaji yoyote ahakikishe banda lake liko kavu. Unaona eh? Hakui na maji maji. Yaani kukiwa na maji maji, rafiki yangu, ndugu yangu, mafua hayatapotea kwenye banda. Unaona eh? Sasa mimi nilikuwa napata hiyo shida, maji yanamwagika, na maji lazima atamwagika tu, kwa sababu kuku sio binadamu. Watagombania maji, anaweza kapanda kwenye chombo cha maji, anapanda anamwaga maji. Maji yakimwagika hayapotei kwa haraka. Umeona? Alafu wanalala hapo hapo, wakikusanyana pale kwenye maji yale, ndugu yangu, utatoa kuku wengi sana wenye mafua. Unaona? Ikawa sasa hivyo. Nikaona sasa hili ndilo linaloniletea nini?
Matatizo.
Matatizo ya mafua. Umeona eh? Kitu kingine, kuku wanatakiwa wawe na vitamini ya kutosha mwilini. Sasa mimi mwanzo nilipoanza kufuga sikuambiwa kwamba hawa wanatakiwa wapate vitamini mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo niliwapa vitamini ile mwanzo, baadaye nikakata sikuwapa vitamini kwa sababu sina hiyo elimu kama natakiwa niwape vitamini. Nafikiri mtaalamu ni kama vile alisahau kuniambia kwamba hii vitamini ni kila siku, au yani ukiweka tu maji wawekee na vitamini, ukiweka maji hata kama sio kila unapowekea maji, lakini at least basi wasio wanakosa kosa nini vitamini. Sasa mimi nikaa muda mrefu sijawapa vitamini, maana yake sasa wale kuku wakawa hawana kinga ya kutosha. Umeona eh? Ukichukua hilo kosa, ukichukua na habari ya kuloa lazima Kwa hiyo hata kama una dawa nzuri namna gani ya kuwatibu kuku wako, kuna dawa nzuri kabisa zipo za kuwasaidia kuku nzuri kabisa, lakini unaweza ukawatibu ndio, unaweza ukawapa ukawakinga ndio, kuna dawa ambazo zinawakinga kabisa ndio zipo, lakini kama tatizo liko pale, Watapona, lakini wataendelea hivyo, watakuwa wanaishi tu na magonjwa na magonjwa hivyo, kwa sababu unatakiwa uondoe chanzo, tatizo linalosababisha wale kuwa vile.
Banda. So hatutakiwi kuzingatia kutibu, tuzingatie kuzuia.
Yeah, tunatakiwa tu waishi mazingira mazuri ambayo hawatakuwa katika riski. Kwa hiyo baada ya hilo sasa nikaona sasa siwezi kuvunja rafu, siwezi kuvunja sakafu kwa sasa hivi, umeona eh? Ila nikafikiria njia ya kufanya ili wasiishi katika mazingira haya. Sasa nikastadi kwamba kuku hawasambai kwenye banda, huwa wanatafuta sehemu yao ambayo wanaweza kawa na relax, wanakaa na nini, umeona. Nikagundua sehemu wanayopenda kukaa. Nilichokifanya, nikahamisha maji, nikatenga sehemu ya chakula na sehemu ya maji, kwa sababu nilichokuwa nimekifanya nifanye maji chakula, maji chakula, maji chakula, ili akitoka kwenye chakula aende kwenye maji. Nikaona hiyo sio. Nikahamisha maji, nikaenda kuweka sehemu ambayo hawapendagi kukaa, nikahamishia maji kule, alafu nikaita chakula sehemu ambayo wanapenda kukaa. Kwa hiyo nikiwawekea chakula wanakula, wakishamaliza kula wanaenda kwenye maji, wanakunywa maji, wakishamaliza maji wakitosheka wanarudi, wanakuja sehemu yao inakaa ambayo ni kavu,
Haina maji maji.
haina maji maji. Hapo nilifaulu. Kwa hiyo sehemu hapo nilifaulu.
Umefaulu.
Sehemu nyingine ikawa sasa nakwenda nanunua vitamin, naendelea kuwapa vitamin, nawapa vitamin, nawapa vitamin. Kitu kingine ambacho nilifaulu hasa kwenye sehemu ya magonjwa yale ya kuharisha na nini, ikawa nahakikisha wanakula wanashiba, kwamba wale kuku wanakula sana, yani wanakula sana. Kwa hiyo hawatafuti tafuti chakula. Unajua wakishiba wao wanatuliaga pia, hawatafuti tafuti chakula wale chini na nini na nini. Basi nikawa nimethibiti hivyo, nikajitahidi kuwadhibiti kwa hivyo.